Hali ya taharuki ilitanda katika eneo la Kwachocha huko Malindi kufuatia mzozo wa ardhi uliosababisha wakazi kufunga barabara walipokabiliana na polisi. Kwingineko, Charles Kamuren wa chama cha Jubilee amechaguliwa kuwa mbunge mpya wa Baringo Kusini. Wesley Tsuma ametuandalia habari hizi na nyingine kwenye mseto wa taarifa.
Eneo la Kwachocha Malindi, kaunti ya Kilifi. Makabiliano makali baina ya polisi na wakazi wa eneo hilo. Mzozo ukiibuka baada ya polisi kutumwa eneo hilo kusimamia ujenzi wa ua katika ardhi yenye utata, Iliyolazimu maafisa wa polisi kupiga risasi hewani ili kuwatawanya wananchi waliopinga ujenzi huo wakidai kuwa ardhi hiyo imenyakuliwa. Na katika kaunti ya Baringo, Charles Kamuren wa chama cha Jubilee ndiye mbunge mpya wa Baringo Kusini, hii baada ya kumshinda mpinzani wake wa karibu Cynthia Kipchalat wa chama cha Maendeleo Chapchap katika uchaguzi ndogo uliofanyika Ijumaa. Na huko Mombasa, huku baraza la maimamu na wahubiri nchini likipongeza hatua ya Waziri Fred Matiang'i kutangaza tarehe 21 mwezi huu kuwa sikukuu ya kitaifa kwa sherehe za Eid ul Adha. Kundi la mashehe mjini Mombasa limejitokeza kupinga taarifa hizo ikisema kwamba tarehe 22 ndio siku halisi ya sherehe hizo kulingana na kalenda ya Kiislamu.
Ni wajibu kwake Bwana Matiang'i wakati anapotaka kutoa public holiday yenye kuandamana na Uislamu, basi awasiliane kwanza na kadhi mkuu na wasomi wanaotegemewa.
Hatimaye wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya Kapsabet walipata fursa ya kujumuika na watangazaji wa kituo cha redio cha Chamgei FM kinachomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services. Kando na msaada wa malazi na vyakula, watangazaji pia walipanda miti katika hospitali hiyo. Wesley Tsuma, Runinga ya Citizen.